Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama kawaida, siku zote huwa tunatazama yale yaliyoandikwa kwenye magazeti, na hii leo Oktoba 17, siku ya Jumatatu mwaka 2022, karibu tuiangazie yale ambayo yameandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti za kimichezo. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwanasport. Nini haswa ambacho kimeandikwa kwenye vichwa vya habari? Masta tukutane kwa Mkapa. Hii ni baada ya Yanga kupoteza mbele ya Al Hilal kwa goli 1-0. Lakini pia taarifa nyingine, Respect Simba yatinga makundi kibabe, Mo apagawa amwita Mgunda Chemba, Liver yaipasua Man City, Azam ilibaki kiduchu, Yefu yafufukia kwa Dodoma kwa kiduku wala sio ishu. Hadithi ya msala kama kawaida, gazeti la Mwanasport. Tuhamie kwenye gazeti la Champion. Salah aichinja Man City, Arsenal inapaa. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti la Champion, waleteni Yanga sasa. Simba wawachapa wa Angola watinga makundi CAF kibabe, rekodi za mbeba Mgunda Jumapili. Mabosi Simba watamba. Yanga yavamiwa na wanajeshi hotelini Sudan, defender zazunguka hoteli nzima, mitutu nje nje. Yanga yaangukia kombe la shirikisho Afrika. Da, Azam ilibaki kidogo tu. Hilo ni gazeti la Champion. Lakini pia tuhamie kwenye gazeti mpira za spoti. Vijana wahamasishwa soka la ufukweni. Rais ZFF awafunda waamuzi, habari ukurasa wa 12. Lakini pia taarifa yametimia. Simba yatinga kibabe makundi CAF. Benzema atarajia Ballon d'Or. Arsenal Spurs Man United vitani. Mashabiki waikubali yamle Cup, habari ukurasa wa 10, habari ukurasa wa pili. Kocha Black Swallows bado ajipa matumaini. Lakini pia kama kawaida gazeti lingine tena za sport, Benzema atarajia Ballon d'Or, Arsenal Spurs, Man United vitani. Hiyo ni habari kwenye gazeti hilo. Lakini pia tuachane gazeti hilo, twende gazeti la Nipashe. Griezmann afikisha mabao 100 La Liga. Mpaka sasa hivi ukitaja kwa upande wa Griezmann amefika rekodi nzuri kweli kweli. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Nipashe, Samia aipongeza Serengeti Girls kombe la dunia. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba Simba yatinga makundi Afrika. Fidr aendelea kuandika rekodi ya mabao. Maofisa wa Diagoso washangaa mashabiki kufurika kwa Mkapa. Mambo hayo. Lakini pia taarifa kwenye gazeti la Habari Leo, Azam kipanga za aga Afrika, habari ukurasa wa 23. Madrid yaichakaza Barcelona. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba Simba makundi ndo zake. Yefu yaonja ushindi ligi kuu. Simba tuwaombee Serengeti Girls. Lakini pia Zanzibar Leo michezo, Afrika yahimizwa kutumia michezo kujenga ushawishi duniani. Msoma aichukia jambo maendeleo ya soka nchini. Yametimia, Simba ipeleka Simba makundi CAF. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba Marine awapa somo wana michezo. Tukienda moja kwa moja kwenye gazeti la Tanzanite, Yanga Azam zatepeta kimataifa, Simba yaingia makundi CAF kibabe, Rais Samia awapongeza. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Tanzanite, Kante na James hatihati kukosa kombe la dunia. Gazeti la Wamachinga Sport, Yanga yapoteza dhidi ya Al Hilal, Simba yaingia makundi, Azam ndio basi tena. Rais Samia awapa kongore Serengeti Girls kwa kuichapa Ufaransa 2-1. Liverpool yakomba pointi 3 kwa Man City. Lakini pia Tumalize na gazeti la Mwanahabari michezo, Simba yatinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Shilole ubonge wangu ni misosi. Lakini pia Liverpool yakomba pointi 3 za City EPL. Yanga Azam za angukia pua kimataifa. Hayo ni yale ambayo yameandika kwenye magazeti ya siku ya leo, na kama kawaida mimi nakuaga namna hiyo. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.